Mimi usafi wa Mtwara haujaniridhisha, lakini niongelee swala moja kuhusiana na ardhi. Siongelei ardhi kwa maana ya mipaka, naongelea ardhi kwa maana ya watu walioshindwa kuendeleza viwanja vyao ndani ya manispaa, tukawavumilia, tukawa na vichaka ndani ya manispaa. Sheria ya ardhi inasemaje? Umemilikishwa kwa hati, umepewa masharti ya kuendeleza shamba au kuendeleza kiwanja chako, hujaendeleza. Afisa ardhi yupo, mkurugenzi upo, alafu tuna vichaka ndani ya manispaa. Na wakurugenzi ndiye au maafisa ardhi ni watu ambao mlishawaona, yani ni watu hawafai sana wa kuwekwa pembeni. Sasa nawaalika, kainisheni viwanja vyote vilivyotelekezwa kwa kushindwa kuendelezwa, chukueni taratibu za sheria. Ile notisi waandikieni ya siku 90 wakishindwa kuendeleza, wanyang'anywe, wapewe watu wengine ambao wanaweza kujenga, tukauona mji wa Mtwara uking'ara. Vitu vyote hivi vinasimamiwa na sheria. Lakini kuna watu ambao ukichunguza ana hati ya miaka 33 ilishapita, hajarenew, afisa ardhi hajui, mwenye hati hajui, mkurugenzi hajui. Tunaendelea kuwa na mapori ndani ya manispaa na tunaota ndoto za kuwa jiji. Ili tuweze kufika huko, lazima tuweze kuisimamia sheria ya ardhi kwa umakini wake. Lipo wazo la kwamba miaka 3 ya kuendeleza mashamba, kuendeleza ardhi ni miaka michache sana. Ni kweli, inaweza ikawa ni kipindi kifupi kwa mtu kuweza kuwa amejenga kama ni sehemu ya makazi, lakini kuna watu utakuta wana miaka 20, wana miaka 15, na kuna mtu anaweza akajikuta hati yake imeisha miaka 5, hana habari, afisa ardhi hana habari. Kwa hiyo tengenezeni takwimu, database ya kuonyesha ni viwanja vingapi vime expire na mwenyewe hajaja kurenew, na ni utamaduni najua haufanyiki kwenye maeneo mengi, lakini kuna wale waliopewa maeneo wakashindwa kuyaendeleza kwa muda, tukianzia miaka 10 na kwenda mbele huku, tukawanyang'anya tukawapa watu wengine, viwanja hivyo vikaendelezwa, tutapunguza vichaka na viwanja vilivyotelekezwa kwenye manispaa yetu.